Anasa za dunia hii ni nyingi sana.
Amina. Amen.
Ukishakuwa mwanafunzi wake, ule roho ulioko naye ndani anakukinga na zile anasa.
Amina. Amen. Amina.
Hata kutamanishe shetani akutamanishe namna gani, hauwezi kuingia kwenye hizo anasa.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Lakini pia mwanafunzi wa Yesu hakai kwenye njia ya wakosaji, wala shauri la wenye mizaha, wala wasio haki, wala hakai barazani pa wenye mizaha.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Wakati wote mwanafunzi wa Yesu mambo yake ni serious, mambo yake ni ya kumfuata Yesu anavyotaka.
Amen. Amina. Amina.
Ukiona mtu anaketi barazani pa wenye mizaha, bado hajafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amen. Bado.
Kama bado unajiona una mizaha na kazi za Yesu, una mizaha na maombi, saa za maombi zikifika hata pale nyumbani mnapeana mizaha, ongoza wewe, ongoza wewe.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes.
Unakuta mama mzima anabishana na watoto, ongoza wewe, ongoza wewe, mtoto wake mwenyewe wa kumzaa.
Amen.
Leo ongoza bwana, mimi nimechoka kazini leo ofisini, mafaili yalikuwa mengi.
Amina.
Yaani anamzaha na kazi za Yesu.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina Baba.
Mkishaingia kwenye habari za Yesu, hauna utani. Hauna utani.
Amina.
Hata pale nyumbani kama kuna house girl hakataki maombi, unakaambia wewe beba virago twende.
Amen. Amina. Tembea kabisa, mshangilie Yesu kwa makofi kabisa mengi. Yes.
Sema amina.
Amen.
Omi, leo watoto wangu nimewaamsha kwa kweli. Wamesema wako hoi. Jana walikuwa wanachezea nini? Wanacheza game.
Amina.
Wamelala saa 9, saa 10.
Amen.
We, nyumba ya nani?
Hapo jamani yo.
Nyumba ya nani? Huyu huyu Yesu aliyesababisha hiyo game ikawepo, ndio uje umletee mzaha.
Amen. Amina.
Huyu huyu aliyekufanya ukala ugali usiku ukakoroma, ndio uje umwambie eti leo mama nimechoka, na kumwagia maji huko kitandani.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Mwambie jirani yako na kumwagia maji,
Na kumwagia maji jirani.
utaloa. Ni bora mimi nikuache umeloa, mimi niende kanisani, ndio maombi yangu yatakuwa mazuri.
Amina. Kabisa. Amina.
Lakini nisipofanya jambo sitaomba vizuri.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Usikubali mtu akuletee mzaha kwenye kazi za Yesu.
Amina.
Saa ya maombi ni maombi, saa za ibada ni za ibada.
Amen. Amina.
Sulemani alisema wakati wa kucheza na wakati wa kutulia, wakati wa kukusanya mawe na wakati wa kutupa mawe, wakati wa furaha na wakati wa huzuni.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kila jambo lina majira yake.
Amina. Yes.
Mtoto unalikuta litoto likubwa kabisa liko chuo kikuu, halina sadaka, halijui kwamba kuna Mungu, ni kufakamia tu machipsi.
Hapo kabisa, ungeshangilia makofi mengi ya ushindi kabisa.
Mtu anakuja na mume wake kanisani, anamuomba mume, baba nipe sadaka baba. We ulishindwa kubana hata ya vitunguu ukajua kuna Mungu.
Hapo. Amina. Asante Baba kwa neno, tunapona wamama, vigelegele kwa Yesu. Yes.
Sasa mimi nikikutolea yangu ni mimi nimetoa au ni wewe?
Hapo.
Maandiko anasema hata mkono wako wa kuume wa kushoto usijue.
Amina.
Sasa unapokuja kuniomba tena ni mimi nimetoa au ni wewe?
Hapo tunasubiri.
Pambana wiki nzima kwenye chumvi, mchele, bana, sadaka lazima ipatikane Jumapili.
Amina Baba. Yes.
Wamama nipungieni mikono hivi
Hapo.
mnavyojua kuziomba sasa. Leo nimewapiga stop.
Amina.
Anza kuweka. Una kibubu hakigusu hicho ni cha nini kama hata sadaka utoi?
Amen.
Una vikoba vyote, vikoba vya watu 10, sijui mchezo ya 1000 moja, yote ni ya kwako.
Amen. Amina. Amen.
Lakini Jumapili una hata ndururu ya sadaka.
Haleluya ipo.
Sasa unataka maombi gani wewe?
Yes.
Alafu una ndoa kwanza kumkatisha mume tamaa. Huyu Mungu mwenyewe mbona hatubariki?
Amen.
Atakubariki kwa staili hiyo.